Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ikiwa ni Ijumaa tulivu kabisa, niko hapa kijiweni kwetu. Kama utakuwa unatufuatilia basi utakuwa unajua tayari tuko na nani na tunakwenda kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea katika upande wa soka. Jambo kubwa kabisa, muda sio mrefu Yanga imekwenda kumtangaza kiungo mkabaji Moussa Balla Conté ambaye alikuwa anachezea Sfaxien ya Tunisia. Lakini nikumbushe kwa ufupi kidogo huyu hii timu ya Sfaxien ilikutana na Simba msimu uliomalizika katika hizi heka heka za michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini nikukumbushe pia ni mmoja kati ya viungo ambao walikuwa wanalipwa pesa nyingi katika klabu hiyo iliyoko Tunisia. Mimi ni Victoria Melekea, nyuma ya kamera yuko Khatib Nyembe, lakini hapa niko na Amri Kiemba. Tutakwenda kumdiscuss vizuri wakati ambapo Aucho anamaliza mkataba wake. Tetesi zinasema kwamba hataongeza, huku jamaa wameshusha mwingine. Amri, mambo?
Kwema.
Kwema kabisa. Umeniombea leo?
Ya, dua muhimu.
Au umetuombea wote?
Tunaomba dua kwa ajili yetu na kwa wale ambao tuko karibu nao na nchi kwa ujumla. Unaiombea nchi. Kwa kama nchi imeombewa na wewe umo.
Nimeingia kwenye nchi. Wewe una maombi maalum?
Sina.
Aise, mambo kwenye soka yanazidi kuwa mengi. Tulikuwa tunazungumzia issue za tetesi juzi, lakini sasa hivi sio tetesi tena, imekuwa rasmi. Simba imepiku na ni Yanga imepiku Simba na imemchukua Conte. Kwako ukimtazama ni kiungo wa aina gani na anakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi cha Yanga?
Ya, unaweza kuona ni usajili ambao ulikuwa umetikisa wiki moja hii, kila timu ikionekana tayari imeshamalizana na kukiwa na tetesi wamepigwa, lakini inaonekana kama Yanga kwenye wale farasi wanaokimbizana amemaliza wa kwanza. Kwa hiyo Yanga wameongeza kitu kwenye kikosi chao ambacho kwa misimu minne kimekuwa kikitawala mpira wa ndani, lakini bado wana safari ya kujitambulisha kimataifa. Nadhani ndiko ambako wanaangalia zaidi, lakini utaona usajili wetu bado upo kwenye nani anamtaka nani na mimi na nguvu kuliko wewe nikamchukue, kwa sababu ukiangalia kwa Afrika kuna wachezaji wengi sana, lakini Kante amekuwa kama sehemu ya vilabu hivi kushindana na kuoneshana ubabe kwenye sajili, na hii sio sajili ya kwanza kuona wanashindana. Walishashindana kwa Aziz Ki, matokeo yake Yanga wakamchukua. Kwa hiyo ni vita ambavyo wamezoea hata kwa wachezaji wa ndani, huwa mpaka wakati mwingine watu hawana habari na mchezaji, lakini wakishasikia timu fulani namtaka kwenye hizi timu za Kariakoo, na wao wanaona atakuwa na kitu, kwa nini hao wanamtaka? Hem, twende, kwa sababu lengo ni kumuona mpinzani wako hawi imara kiasi ambacho anaweza akashindana na wewe. Kwa hiyo kuna sajili zingine zinafanyika kuhakikisha mpinzani wako hawi imara. Kwa hiyo ni afadhali aje kwetu hata kama hatutamtumia kwa kiasi hicho, lakini tusione anaenda kule na kuwa kikwazo. Lakini kwa usajili huu unaweza ukaona ni uhitaji eneo la kiungo, hususan eneo la kuzuia. Kwa hiyo utaona kwa Yanga Aucho ndo amekuwa muhimili wa eneo la ulinzi kwenye eneo la kiungo, na mara nyingi ambazo wamekuwa wakimkosa kulikuwa kunaonekana kunalazimisha timu kuswitch kutoka kwenye utaratibu uliozoeleka wa kucheza na kwenda kwenye utaratibu mwingine. Ukiangalia viungo waliopo pale, ambaye anaweza kucheza kama Aucho, ambaye si mtu ambaye atakimbia eneo kubwa, lakini anaweza akakupa uwezo wa kuzuia, haumuoni. Mkude unamuona kama mtu ambaye atembee eneo kubwa, lakini haumpati sana wakati timu inahitaji kuzuia. Yaani si mzuri kwenye kupokonya mpira kutoka kwa wapinzani. Kwa hiyo unaona kama Yanga wana upungufu huo, mbali na kuwa na viungo wengi, lakini wengi si wanaoweza kutulia kwenye eneo la katikati, wanaweza kutembea. Kwa viungo wa ndani unaweza kusema kama Kagoma ndio ambaye unaweza ukamuona ana vile vielement vya Aucho, japo Aucho anamzidi uzoefu pamoja pia na uwezo mzuri wa matumizi ya mpira na ile vision ya game. Kwa hiyo ujio wa kiungo unaona Yanga ni kama wanajaribu sasa kuanza kujiandaa kuishi maisha bila Aucho. Sababu hata kama Aucho anaongeza mkataba, lakini hawana muda mrefu kuona kama wanamtegemea kuweza kumtumia kwa misimu mingine mitatu mbele.
Kwa hiyo maana unaweza ukaona hata kuacha, kama wataachana basi sehemu ambayo watakuwa wanashindwana ni sehemu ya muda gani wa mkataba tunapaswa kukupa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni ongezeko zuri kwanza kwenye ligi kuona leo tunaweza tukachukua sasa wachezaji kaskazini tena wakiwa na mikataba. Tusha mara nyingi wachezaji wanaotoka huko tumezoea labda mpaka amemaliza sisi ndo tunamchukua, lakini tulianza kuchukua magharibi kwa mikataba, sasa hivi tumeanza kwenda kaskazini na kununua wachezaji kwa mikataba ambao wako nayo. Ni jambo zuri kwa ligi na kwa vijana ambao pia wako kwenye ligi yetu wanakuwa kuweza kuona wachezaji wenye profile kubwa wanakuja na kucheza nao uwanja mmoja. Kuna vitu vingi watu watajifunza kama wachezaji, lakini kama timu inaongeza pia thamani. Yani kwenye timu yako kuna nani na nani anajulikana wapi na wapi. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na mchezaji ambaye anajulikana mataifa zaidi ya mawili kuna kuongezea watu ambao watataka kujua timu yako na nini ambacho mnafanya. Kwa hiyo nadhani kwa Yanga ni faida kama watampata mchezaji ambaye yani kile kiwango ambacho kiliwafanya msajili. Bahati mbaya usajili ni kamari. Unaweza ukamsajili mchezaji kwenye top level, time yake ya kushuka ikawa ni kwenye klabu yako. Yaani wakati amefika kwako ndio ule mlima alikuwa amefika mwisho, sasa inabidi ashuke ili aanze upya. Sasa ile ndio huwaga inakuja kuonekana huyu jamaa walimsifia sana lakini hamna kitu. Ni kwa sababu alikuwa kwenye peak kafika mwisho. Anashukia wapi sasa? Usiombe akaja kushukia kwenye klabu yako kwa sababu itakuwa ni kama vile inakuwa ni mbaya kwa sababu umesajili mtu ili aje akusaidie, inatokea haumtumii kwa sababu ya changamoto ambazo zinamkuta kwa wakati huo.
Yanga bado haijatangaza kocha, ingawa tetesi zimekuwa ni nyingi na bado pia haijampa thank you Khalid Aucho, moja kati ya viungo ambao wamekuwa ni tegemeo sana ndani ya kikosi cha Yanga. Imetokea mfano akawepo Conte, akawepo Khalid Aucho. Unaiona itakuwa ni battle ya aina gani? Nani anaingia, nani anatoka? Wako tofauti hawa kuanzia umri, Conte kidogo ni mdogo kuliko Aucho.
Kwanza inategemea mchezaji ni mwalimu. Mwalimu anataka kiungo wa kuzuia ambaye anachezaje. Kwa sababu kuna mwalimu ambaye anataka kiungo wa kuzuia ambaye kazi yake kubwa itakuwa ni kuwa protect wale wanaocheza mbele yake. Kwa maana yeye kazi yake kubwa ni kubeba ule mzigo ambao utatokea kule kwa wale na yeye kuanza kuzuia kabla ya kufikia walinzi. Lakini kuna mwalimu mwingine anataka kiungo wa kuzuia ambaye ataisaidia timu kuanzisha mashambulizi. Na yeye akawa ndo mbunifu wa timu. Yaani ubunifu wa timu unaanzia eneo la nyuma na sio eneo la mbele. Kwa hiyo inategemea mwalimu anataka nini. Sasa kwa Aucho anaweza akakupatia ubunifu eneo la nyuma, kwa maana kama unataka kuanzia nyuma kuweza kuvunja ile mistari ya ulinzi ya timu pinzani anaweza akakupa. Lakini pia ni kiungo ambaye anaweza kusoma mchezo unaendaje na wapi hatari itatokea. Hana kasi ya kukimbia, lakini akili yake inakimbia zaidi na kumwezesha matukio mengi kuwa ndani ya mchezo. Lakini pia ni kiungo ambaye hahangaiki. Yaani havutwi na zile safari za mpira. Yeye mara zote amekuwa akitoa option kwa pindi ambapo watu wanakosa hizo option. Lakini ukimwangalia Kante anaweza akawa anakupa kile ambacho Aucho anakupa, lakini yeye ana uwezo pia wa kutembea eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo itategemea mwalimu sasa anataka kiungo aina gani, kwa sababu viungo hao wa box to box kama Yanga wanao viungo wengi ambao ndio maana unaona Aucho alibaki kuwa peke yake. Yeye si kiungo ambaye atatoka box moja kwenda ingine. Ukimwangalia Muda anaweza kucheza kama kiungo wa kuzuia, lakini ni ambaye anapenda kuondoka. Kwa hiyo anacheza kwenye box ya mpinzani na box ya kwenu. Lakini ukiwaangalia viungo wengine ambao pia wapo Yanga ni aina hiyo hiyo ya hata huyu kiungo kutoka Kenya naye ukimwangalia ni wale wale ambao wanatoka box moja kwenda box nyingine. Kwa hiyo Aucho alikuwa yuko peke yake kwenye eneo lile kwa sababu yeye ndo ana tabia za peke yake kuliko viungo wengine. Kwa hiyo kwa Yanga sioni kama ni jambo rahisi kumwachia Aucho tu kwa sababu tayari wamesajili kiungo mwingine, ni kama watashindwana, yani pande zote mbili zitashindwa kuridhiana, naona ndo wanaweza wakamtoa. Lakini kama watakubaliana, mimi naona bado wanaweza wakabaki na viungo wote wawili na mwalimu akawa na machaguo ya kuwatumia, lakini pia ikawa hakuna ile pressure ya pale mmoja anapokosekana.
Ikitokea Aucho wameshindwa kufikia makubaliano ya kimkataba na Yanga, unadhani Conte ana kazi gani ya ziada ya kuifanya ili kuhakikisha kwamba anakidhi ile kiu ya mashabiki wa Yanga ambao tayari walikuwa wameshamzoea Aucho?
Cha kwanza, mchezaji unaposajiliwa na kuwa mbadala wa mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa misimu mitatu minne, una kazi. Kazi ya kwanza ni unakutana kila wakati kwenye kipimo, yani kila unachofanya kinatakwa kulinganishwa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuhakikisha unafanya kwa ubora wako ili kuweza kuwatoa watu kwenye kile kipimo na kubaki kukuangalia wewe tu ni nini ambacho unafanya. Kwa hiyo atakutana na hiyo kipimo hicho kitakuwa mara kwa mara kikimhukumu kulingana na namna ambavyo timu itakuwa inacheza. Kwa hiyo sio kazi rahisi kuletwa sehemu kama mbadala wa mtu. Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hakuna Aucho mwingine dunia nzima ukimtafuta. Ila unaweza ukapata kiungo mwingine wa kuzuia na akawa anazuia kwa utaratibu wake na timu ikawa inacheza na inashinda na inapata vikombe ambavyo inapigania. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba anapaswa kucheza kama Aucho. Yeye anapaswa kucheza kama kiungo wa kuzuia kwa aina ambayo yeye atailetea tofauti kwenye timu. Kwa sababu Aucho yupo Aucho peke yake, na akiondoka anakuwa ameondoka na kila kitu chake. Yaani kutakuwa tu kuna kumisi Aucho ndani ya kiwanja kwenye baadhi ya matukio ambayo Aucho anayafanya kwenye ubora na mtu mwingine yote inaweza kwake ni ngumu. Kwa hiyo mimi siamini kama anaweza kuwasaulisha watu kile ambacho Aucho alikuwa anakifanya, lakini na yeye anaweza kuanza kusimika bendera yake kwenye mitaa ya Jangwani na Twiga.
Kusajiliwa kwa Conte Yanga kumeweza kuwapa Simba mtihani mwingine wa kutafuta kiungo mkabaji, kwa sababu wao wote walikuwa wanamfuatilia na kwa tetesi ambazo nilikuwa nazipata, timu ya kwanza ilikuwa ni Simba, lakini ndio hivyo tena, mmoja akamzidi mwenzake kete. Simba sasa haina Ngoma, ina Kagoma. Mzamiru mkataba unaisha, Mavambo hakuwa anapata nafasi sana kipindi cha mwishoni hapa kucheza. Kwa hiyo muhimili umebaki kwa Kagoma. Simba inahitaji kiungo wa aina gani tena ili kuja kusaidiana na Kagoma wakati ambapo msimu unaofuata unaendelea, lakini kocha anabaki yule yule?
Unaweza ukaona mwalimu bado yupo. Kwa hiyo aina ya timu ambavyo anataka kuiona tayari picha mwalimu anayo na alikuwa amejaribu kuonesha kwenye msimu ulioisha. Kwa hiyo ukimuona kiungo kama Conte unaona kabisa ni sehemu ya mapendekezo ya mwalimu, na huenda alikuwa anahitaji kwenye ile partnership ya Ngoma na Kagoma, basi iwe ya Conte na Ngoma ili aweze kuwa na ulinzi imara kwenye eneo la kuanzia katikati ya kiwanja, ili waweze kusaidia walinzi nao kupunguza makosa ambayo yamekuwa yakionekana yakifanyika. Kwa hiyo kumkosa, ina maana sasa mwalimu, kwa mapendekezo ya walimu huwa kuna plan A, kuna mkimkosa huyu tumpate huyu, mkimkosa huyu tumpate huyu. Kwa hiyo inaonekana chaguo la kwanza limeshindikana. Mimi imani yangu ni kwamba bado mwalimu alikuwa na machaguo zaidi ya Conte. Kwa hiyo ndio ambayo kama klabu itapaswa kuyaendea, lakini ni sehemu ya kwanza ya kuonesha imani ya mwalimu kwa viongozi naanza kuwa ndogo ndogo, kwa maana kwamba kuona kwamba Yanga wamekuwa na maso kubwa kuliko Simba kwenye swala hili, kwa sababu kama unakumbuka ya Simba ndo walikuwa wamepata na wasaa wa kucheza na Faxen na mwalimu alimuona mchezaji na kukawa kuna tetesi nyingi kwamba mwalimu amezungumza na mchezaji kuona kama wanaweza wakafanya kazi huko mbeleni. Kwa hiyo ukiona kwa kushindwa huku moja kwa moja inaonesha kwa mwalimu na ugeni wake ataanza kuona ni kama Yanga kwa nini misimu minne yote wanatawala soka. Anaweza kuanza kuona sehemu ya kwanza kwa nini Yanga wanatawala, kwamba kwenye vita nyingi za kugombea wachezaji Yanga amekuwa akishinda.
Kwa hiyo Simba wamekuwa wakisajili mchezaji ambaye hakuna upinzani dhidi ya Yanga kwenye kumpambania, hususan hao ambao wanatoka nje. Na kwa hiyo kama ni hivyo tayari anaona yuko kwenye kama binadamu unaona uko kwenye upande ambao unahitajika effort zako pia za ziada kuweza kufikia hayo malengo, kwa sababu kama uongozi ukienda tu sokoni unashindwa na mpinzani ambaye mko ligi moja na mnatakiwa mpambane mumvue hilo taji la ubingwa mchukue nyie. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mwalimu anaweza kuwa amepoteza kidogo ile hali na nguvu kuendea msimu unaokuja kwa kuanzia na hilo, na hatujui ni mara ngapi au ni mangapi ambayo yatashindwa kufanyika. Kitu kizuri sasa kwa uongozi ni kujaribu yale mapendekezo mengine ambayo yalikuwa kama mapendekezo ya kwanza ya mwalimu kujaribu kumpatia, ili walau kuweka hiyo imani kwamba uongozi wa Simba unaweza kushindana na uongozi wa Yanga kwenye engo zote, si tu ndani ya kiwanja ambako walimu wanafanya kazi, lakini hata sokoni ambako ndiko ambako bidhaa zinauzwa na kwa ajili ya kuimarisha vilabu vyao kwa msimu ujao, waonekane nao wana maso ya kupambana kuliko ambavyo imekuwepo. Nimeanza kutoa mfano kuanzia nyakati ambazo wanagombea wachezaji. Kuna wakati nyuma kabisa huko, na sio imeanza hapa kwa sababu ya kina engineer. Nyuma kabisa huko kulikuwa kuna kina Mbuyu Twite walikuwa wanagombewa, na mpaka ilitengenezwa jezi ya Mbuyu Twite Simba, lakini baadaye Mbuyu Twite alionekana yuko Yanga. Kwa hiyo hichi kitu hakijaanza karibuni, ni cha siku nyingi. Kwa hiyo hizi vita zinaonekana kwenye nje ya uwanja, Yanga wanaweza kuriski zaidi kuliko Simba. Yaani Simba ni watu ambao wanataka assurance, wanataka wachunguze sana vitu vyao. Yanga wao wanaweza kariski kwa ajili ya kutengeneza hiyo awareness ya washabiki kwamba uongozi upo na unafanya kazi yao. Na utaona hata kwa Aziz Ki kwa hivyo hivyo ilionekana Simba ndo wana nafasi kubwa ya kumpata, lakini baadaye akaenda Yanga. Kwa hiyo kuna hizi vita ambazo zinaendelea ambazo kama uongozi unaweza kwenda kwenye mahesabu ya fedha ukawa unajificha humo kwamba bana sisi kiuchumi kibajeti hatuliona hili hatuliwezi kwa sababu lilienda nje ya nani zetu. Lakini ukirudi huku sasa kwenye saikolojia na nini unagundua yani inaonekana ni kama Yanga wana maso kubwa sana inapofika swala la kufanya maamuzi ya kununua mchezaji gani aende kwao na nani aondoke.
Hapo hapo kwenye hayo maamuzi ya Yanga, ukiangalia si huyu ni mchezaji wa pili sasa wanaipindua meza ya Simba mbele ya wachezaji. Wamemchukua Ecua, lakini sasa hivi tena wamemchukua na Conte. Inaweza kukupa picha gani ya kikosi cha Yanga cha msimu ujao, na hayo maeneo ambayo Simba pia imekosa mpaka sasa hivi wachezaji? Imebaki kama wiki 6 kuingia nani, wana kama wiki kadhaa ili waingie pre-season. Kuwakosa pia wachezaji wa namna hiyo inakupa picha gani pia kwa upande wa Simba msimu ujao?
Simba kwa sababu Simba ni tofauti na Yanga kwa sasa hivi. Yaani Yanga wao tayari walikuwa wana kikosi, wanachofanya ni kama nyumba imeshajengwa, wao wanaamua tu sasa hivi rangi sio nzuri bana, tubadilishe rangi, ndicho ambacho wanafanya. Wakati Simba wao wako kwenye ujenzi wa timu, kwa hiyo wanajaribu kuangalia ni sehemu gani ambako tunaimarisha. Ukiangalia kikosi chao kilichopita kwa namna ambavyo mwalimu alikuwa anakitumia ni kama alikuwa na kikosi kadogo ka wachezaji wachache, ambacho sasa alikuwa anahitaji watu waje kuweza kutoa uwanja mpana wa yeye kuwa na machaguo. Hata utakumbuka mechi ya mwisho dhidi ya Simba, ni Simba dhidi ya Yanga, mwalimu alisema kilichokosekana kwenye timu yake ni wachezaji wa kucheza mechi kubwa. Kwa maana gani? Sio kwamba wachezaji hamna, lakini mechi kubwa ina maana kuna matukio makubwa makubwa ambao details zake ni ndogo ndogo, ukiziacha zinakuwa kubwa na zinaweza zikawaadhibu, au mkizitumia zinaweza kuadhibu wapinzani. Ndicho ambacho timu yake inakosa. Kwa hiyo kwa kuona hilo, matarajio ni kwamba ni kuleta wachezaji ambao wanaweza hizo pressure za game kubwa na kuweza kuziendea, na ndio utaona hata nyakati mechi na ligi ilivyoisha, Simba walianza kutajwa kuwataka baadhi ya wachezaji ambao ndio hao sasa hivi tunazungumza kwamba Yanga nao waliwafuata na wao wanaonekana wako kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwachukua. Kwa hiyo kwangu mimi naiona Yanga ambayo inajiimarisha kwenye eneo. Utaona wamesajili mshambuliaji, Ukiangalia timu yao msimu uliopita walikuwa wana washambuliaji wawili, Dube pamoja na Mzize. Lakini Mzize akawa na faida kwa sababu yeye anaweza kutokea pembeni, anaweza kucheza kama kiongozi. Kwa hiyo ilikuwa Dube akiwemo uwanjani na Mzize anakuwemo, kwa maana anatokea pembeni au wapishane wao wawili. Na utaona wamemaliza wakiwa wana magoli. Mzize amemaliza akiwa na goli 14, amesogea ukiwa mfungaji bora akiwa na goli 16. Kwa hiyo kuleta mshambuliaji mwingine utaona ni uhitaji wa timu kwamba tunacheza michuano mingi, tunapaswa kuwa na washambuliaji zaidi ya mmoja ili anapokosekana mmoja tusiwe tena na mashaka mashaka mechi tunaendeaje. Lakini eneo la kiungo wa kuzuia hata kama yupo Aucho bado walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kuja siku Aucho hayupo basi walau wakae jukwani wanakunywa kahawa na isiwe inakaa pale mpaka inapoa kwa ile pressure ya mechi. Kwa hiyo unaona ni sehemu ambazo wanaimarisha. Sehemu ambayo unaweza hata ungeniambia mimi ningekuwa na maoni kwamba wanapaswa kuwa na kiungo mwingine wa kuzuia, wanapaswa kupata goalkeeper mwingine ambaye atakuja kumchallenge Diarra, kama sio kuchukua nafasi, lakini wasio wanapishana sana kiasi kwamba akikosekana kuwe kuna nini. Kwa hiyo naiona Yanga ambayo inajiimarisha. Simba ambayo inaendelea kujijenga yenyewe utakuta pia inahitaji wachezaji. Ukiona wachezaji waliotoa thank you kwa wachezaji hao, wengi ni wale ambao walikuwa hawana nafasi kwenye team. Kwa hiyo ndio miongoni mwa yale ambayo mwalimu anasema anahitaji watu wa kuja kucheza game kubwa na kuweza kushinda kile ambacho klabu inakusudia mwisho wa msimu.
Amri, mimi nikushukuru. Waswahili wanasema jungu kuu halikosi nini?
Nategemea ilivyopikwa.
Mama jungu ya sasa hivi, majungu ya rice cooker.
Sasa hivi nalikuwa na rice cooker.
Waswahili wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Kwa hiyo kwa huu msimu, kwa hichi kipindi cha usajili hiki mpaka tunaingia msimu wa 2025 2026 bado tutakuwa tuna ukoko mwingi sana wa kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unaula mpaka unaacha. Mimi ni Victoria Melkiadi, tulikuwa tunazungumzia issue nzima za usajili. Mchezaji mpya ameshuka pale, kiungo wa hatari kabisa ametua ndani ya Yanga yani kama nusu saa hivi zilizopita, na Amri ameweza kumchambua hapa ni kiungo aina gani, anakwenda kuongeza nini ndani ya Yanga, lakini Simba imepoteza kiungo wa namna gani. Nyuma ya kamera mtu wangu wa nguvu Hatim Nyembe, kulia kwangu Amri Kiemba, mtu ambaye kila siku anahakikisha we hukosi madini. Mimi hapa ni mtu wako muhimu pia ambaye nakuwasilishia maswali yako, Victoria Melkiadi. Asante, tukutane wakati mwingine.